Mambo vipi mdau ufuatiliaji wa chaneli yetu? Karibu tena katika mwendelezo wa visa mbalimbali vinavyoendelea kutokea katika chaneli hii. Muda huu tuko na mama yetu hapa ambaye ana mkasa kidogo ambaye anataka kuweza kutusimulia. Ni moja kati ya story ambazo zimeweza kumtokea katika maisha yake, na mara nyingi tunakuwa tukizungumza naye kwa ajili ya kuweza kupekenyua yale ambayo ameweza kujili kutoka katika historia mbalimbali za maisha yake. Mama, habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima kabisa.
Habari ya muda?
Nzuri.
Okay, sawa bwana. Tumeambiwa bwana una kisa hapa ambacho umepata kutusimulia na kiliweza kutokea katika maisha yako. Tumeona tusio wachoyo bwana, tuweze kushare na watazamaji wetu. Bila shaka tuko wote na uko tayari kutuambia.
Niko tayari.
Okay, sawa. Japokuwa tunakuona uko na huzuni sana, sasa tujajua ni huzuni ya kitu gani. Hebu tuambie hiyo issue inahusiana na nini?
Sasa sio na huzuni kwani hicho kitu kilikuwa kizuri. Kilikuwa kizuri mpaka sio na huzuni.
Hebu ndio kilikuwaje?
Sio kizuri. Mimi nilikuwa naishi na mume wangu. Maana niseme nilikuwa, maana sipo naye tena. Nilikuwa naishi na mume wangu, ila mume wangu akawa ni yuko mtu wa busy sana. Yaani anakuwa yuko busy sana kiasi ambacho mimi naona kama hanipendi.
Ndio.
Alafu pia vile vile kuna ile mtu hata kama unafanya kazi, kuna kipindi inafika sasa inabidi mkae chini mpige story muongee ya kwenu. Imekuwa sasa kama kila jambo nalifanya mimi. Yaani inakuwa kama vile kuna ni girl nimewekwa.
Yeah.
Yeye akija na pesa yake anaacha tu.
Yeah.
Wewe ukisema leo mchana nataka niende sehemu fulani, wewe nenda. Bwana leo nataka niende nyumbani kesho. Yaani hata kama ni wapi, nauli yake fast. Si unaelewa?
Yes, nakuelewa vizuri.
Ambapo ili mtu ujue kama mwenzako anakupenda au mnapendana, ingalau kidogo kuna mgomo mgomo fulani hivi. Bwana hamna kwenda, au hata ile mtu unampangia siku, bwana utaenda siku fulani.
Okay, yes.
Lakini yeye alikuwa hana hiyo. Hana hiyo kabisa, wala haipo kwenye akili yake. Na pia unapotaka kuongea,
Yes.
sio kwamba utaongea mtakuwa mmekaa chini ndio unaongea habari kama hizo. Yeye mwenzako muda wote kakaa juu juu. Maana jiseme mkojani anaingia kubadilisha nguo na kutoka kama duka. Akiingia anabadilisha nguo anatoka. Yaani yeye muda wa kazi haujulikani, muda usiokuwa wa kazi hajulikani. Yeye ni mzee wa kutoka. Jamani, saa nyingine mtu unamisi ile tabasamu. Jamani, huyu mtu mbona tulivyoanza mwanzo mwanzo tulikuwa tunacheka, muda unapatikana, mnaongea, mnapiga stori zenu au maisha, au bwana kiwanja chetu sehemu fulani tunajenga nyumba ya hivi aka. Yeye mwenzako yani yuko serious. Kwamba ukimuuliza ndugu yangu vipi kuhusu kiwanja, kwani si watu wanajenga? Yaani unajibiwa shortcut wewe. Kosa hulijui.
Yes.
Labda kuna kosa, ila ukimuuliza sana mara nyingi anakuambia ni ubizi wa kazi, afu nikirudi nimechoka sana, akili inakuwa imechoka. Sawa, akili imechoka, mbona una vijitabia sivielewi? Anakuambia ndivyo nilivyo, hujanizoea. Sasa bwana, lile jambo mimi kwa kweli sisemi dhambi. Kukaa ndani alafu una kitu rohoni.
Oh, yes.
Hata ukipewa na hela chakula kawaida. Ukimwambia sijui leo mimi nataka nipike kitu fulani, yani wewe hata ukimtajia sasa hivi nataka kuku mzima wa kienyeji, hawezi kusema leo pika sijui kitu gani. Yeye anaingia mfukoni anakupa hela, wewe nenda kanunue huyo kuku upike unavyotaka wewe uriziki. Mimi baba nani bwana, kuna shughuli hapo mtaa pili hapo. Sina hela kijora. Aseme eti mimi sipendi shughuli.
Yes.
Sijui sitaki uende, sijui ufanye nini. Hicho kijora bei gani? 15,000.
Shika.
Bwana mimi nataka nikasuke hiyo shule yenyewe, nataka sijui nikakope. Mwanaume mwingine sitaki hizo tabia. Bwana sitaki wekeke mikucha. Bwana sitaki nini. Hakuna bwana kama yule.
Hatazi yani.
Nataka nikaeke kope, shika. Hiyo kope shilingi ngapi? Yaani yeye ndio jibu lake. 10,000 shika. Wewe mwanaume wa sasa hivi unaokaa naye mnapendana, wewe mwambie tu mimi naenda kuweka mikope, sio naenda kuosha miguu, sijui kucha, akakuelewa kwa haraka.
Ngumu sana.
Tena haswa kucha ndo hawatakagi kabisa. Mguu unashikwa mguu. Yaani wanaume, hakuna mwanaume anakubalianaga na hilo jambo. Au hii mikope tunaoweka sisi, nani anayekubali?
Ayo.
Kuna mwanaume anayekubali? Si ni basi tu haizi kukosa, nyingine anakukataza na hauelewi, maana hatusikii. Bwana kama yule jambo hilo hakuna. Yaani hilo jambo halielewi kwa kiufupi. Maana sijui umekuja unaumwa, sasa kinachonikeraga hata unaumwa. Bwana leo unaona toka usiku sijalala Na kwenye kulala napo. Yule baba akifanya hivi, Habari ya saizi, habari ya nini haijuagi.
Mm.
Haijui.
Mhm.
Usiku unaweza kuwa unaumwa akageuka tu, vipi?
Mm.
Mimi najisikia vibaya, sijui joto. Inuka kanywe panado, kesho utaenda hospitali. Kamaliza.
Mm.
Na kutoka hapo kesho kweli unapewa hela yako.
Yes.
So fikirieni ule mtu atasema ngoja nimsindikize. Hatuna watoto, hatuna nini jamani. Tunashindwa kusindikizana kweli?
Hapana, ngumu.
Sasa siku hiyo nilivyomwambia bwana, mimi nimechoka kukaa kibubububu mundani.
Mm.
Kini nini kama vipi mimi niende kakae kwetu? Anakwambia poa.
Nakwambia nenda tu.
Si umejisikia kwenda kukaa kwenu, nenda.
Mm.
Ehe. Basi mwishoni nikamwambia bwana, kama hivyo basi mimi nimuite ndugu yangu, au wewe kama una ndugu yako yoyote muite aje tukae.
Mm.
Mimi siwezi kukaa hivi kibubububu mimi, yani sielewi, yani humu ndani yani unakaa jumba kubwa unakaa yani kama vile yani sijui nikwambieje.
Mm.
Yaani pale kama ninakaa na mtu yani hatujuani, akiingia ameingia, akitoka ametoka.
Ametoka.
Umeongea neno moja lakini kuna story jamani, mnapiga story mnacheka kidogo angalau afadhali. Yaani unakuwa kama uko maabusu bwana.
Mhm.
Basi mimi siku hiyo nimekaa nikamwona mdogo wake kaja wa kiume.
Mm. Mm.
Alikuwa anasoma kamaliza.
Mm.
Kaja. Alipofika siku hiyo ndo nimemwona kaka na mdogo wake, kapiga naye story, tumepiga story pale tumecheka.
Mm.
Iliishia hapo.
Mm.
Kama kawaida yake akiingia kaingia, akitoka katoka kama roboti, acheki wala afanyeje.
Mm.
Haulizi za hapa mnaishije, mnafanyaje, yeye hajui hicho kitu.
Hajui.
Basi mimi nikawa namhadisia tu mdogo wake, unamuona ndugu yako huyu?
Mm.
Unaona mambo yake, akasema kaka naye sijawahi kumzoea kumuona hivi. Mimi najuaga kaka anacheka, anafanya nini, au shemeji mmekosana?
Mm. Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Sijawahi kumkosea, sijawahi kumfanya chochote, ila ndio tabia yake sasa hivi ndivyo unavyomuona.
Mm. Mm.
Na kuja kwako wewe, mimi nimeomba mtu aletwe hapa kwa kuongea naye, maana kama mwenyewe mpaka mdomo unanuka.
Yes.
Na TV yenyewe nayo ishanichoka.
Mm.
Ndio anasema, "Hey, sasa mimi nilikuwa sijui kama ndio mambo yenyewe ndio haya."
Mhm.
Tukakaa tukakaa. Siku moja akamhadisia rafiki yangu, mimi ya nyumbani kwangu jamani imenishinda.
Mm.
Ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, nikamwelezea rafiki yangu.
Mhm.
Rafiki yangu akaniambia wala usipate shida. Na mganga wangu huyo konki.
Mm.
Nikikupeleka yule wewe unampa hilo limbwata lake.
Mhm.
Ukimpa limbwata huyo atakuwa habanduki.
Mm.
Mimi tena na ile hali nimeichoka. Nikamwambia twende.
Mm.
Nipeleke mimi.
Mm.
Oh, lakini kule ukienda uende na shilingi 30,000.
Mm.
Mimi 30,000 naitoa wapi? Nimemuomba bwana kama yule yeye mwenyewe.
Mm.
Na shida na shilingi 30,000.
Mm.
Haulizagi ya nini?
Mm.
Au baadaye au kesho.
Mm.
Mkono mfukoni.
Katoa kakupa.
Yaani kama ni yule mtu ambaye kanipania alafu atakachoniomba huyu mimi ninacho muda wowote, yani kama vile kanipania fulani.
Mm.
Unajua ukaa na mtu kama wewe unaweza ukamtilia sumu akajifia mbali.
Mm.
Basi mimi rafiki yangu nikamwomba hela, bwana kama yule akanipa.
Mm.
Haya, rafiki yangu ananiambia twende.
Mm.
Siku hiyo nikamwambia mimi natoka.
Mm.
Sawa.
Mm.
Ukitoka funguo uweke pale pale.
Mm.
Ili kwamba yeye akija ukute na yeye.
Mm.
Sio niulize naenda wapi.
Mm.
Yaani hicho ndo kilizidi, yani kilizidi kabisa kunikera mimi.
Yes.
Basi tukaenda kwa yule mganga.
Mm.
Mganga yule mimi akanipa dawa.
Mm.
Akaniambia hii dawa hii nilimbwata.
Limbwata, yes.
Ehe.
Mm.
Mwekee kwenye chai ama kwenye chakula au mboga yoyote yenye mchuzi.
Mhm.
Mimi tena nikasema mboga ya mchuzi yule baba anavyopenda vishombo shombo.
Mm.
Mimi huyo.
Mm.
Nikarudi nyumbani nikapika ubwabwa wangu mwenyewe.
Mm.
Nikapika na vijimchuzi mchuzi vyangu pale vimboga vya majani.
Mm.
Nikamtilia ile dawa. Kwenye nini? Kwenye mboga ya mchuzi.
Mm.
Haya, mimi nikaingia ndani kama kawaida yangu, kwa sababu hatuna maelewano. Hata hapo sebuleni unakaa unafanya nini?
Mm.
Si mimi nikaingia zangu ndani kulala, nikasema huyo akija atajua mwenyewe. Shemeji ulikuwa nishakula naye.
Mhm.
Si unaelewa?
Mm.
Kuna zile tabia sisi wanawake tunazo.
Mm.
Kwamba mboga labda sijui sio tunazo, sijui ni mimi labda.
Mm.
Mboga ya baba lazima izidi kidogo.
Yeah.
Si unajua eh?
Yes, yes.
Eh.
Mm.
Sasa ule sijui aliingiwa na tamaa nini yule baba yule.
Mm. Shemeji yako.
Ehe. Kaenda pale sijui kala nyama yule, sijui kala nini pale. Bwana kama yule alivyorudi usiku, kachelewa hakula, na ndio tabia yake.
Mm.
Akichelewa sana hali.
Mm.
Na anakuambia hichi chakula mimi nakula daku au hali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kile chakula hakula.
Mm.
Shemeji yangu kala nyama zile kaona haitoshi. Usiku kaamka tena kala, maana yule naye anakula kama sio kitu gani.
Mm.
Kaamka usiku tena kala ubwabwa kidogo na ile mboga ya majani haijaigusa ule mchuzi, kaufa kamia yule.
Mm.
Asubuhi pamekucha.
Mm.
Mimi nifunue yale vile vitu nilivyoweka pale na ni mezani.
Mm. Mm. Mm.
Nakuta mboga hakuna na chakula kimeliwa kidogo.
Mm.
Mbona huyu bwana alisema mimi sijala?
Mm.
Kasema labda kala, nisubirie majibu. Baba, majibu yametoka kwa shemeji.
Mm. Mm.
Hey.
Shemeji alinigana mimi yule. Hey, hatari.
Ikawaje?
Usio ukasema kwamba unampa, unaenda kwa mganga kumpa, unapewa dawa, alafu eti sijui jina lake linatajwa. Mbona yule nilimpata? Haya kwamba majina yao yanafanana. Shemeji aliniganda mimi yule. Ananipenda mimi yule. Ananitaka mimi shemeji, analia na kulia na kupiga magoti juu.
Kila siku anakusumbua.
Hii kila siku. Yaani mpaka nilikuwa najua kabisa ipo siku mume wangu atamkuta. Kwa sababu mimi nisikae, sina raha. Atakuja atakapo pembeni, atakushika. Yaani nishamfukuza yule, nishamtukana matusi yote ya duniani.
Haelewi.
Haelewi. Na ananiambiaje? Ah, ni bora kaka mwenyewe ajue tu. Mimi siwezi kuteseka. Kwanza mtu mwenyewe hakupendi. Mimi siwezi kuteseka, mimi nakutaka wewe.
Ukamsaidiaje hapo sasa?
Mimi nikasema labda nikimpa atatulia. Kumbe ndo nachochea moto. Hey, niliuchochea moto. Ikafika sehemu nikaona hapa ili nisiharibu mambo nimwambie kaka yake. Nikamwambia kaka yake, bwana huyu mdogo wako ananisumbua. Kama vipi mrudishe wapi? Kijijini. Mimi siwezi kukaa na mtu kama huyu. Mimi na maana hapa nakuja kuhudumia familia nzima. Maana ni kuhudumia familia nzima. Bwana yule akamwambia mdogo wake. Kumwambia mdogo wake, mdogo wake mbona alimjibu, mimi nampenda shemeji, kama wewe umpendi mke wako, mimi nampenda. Si uache mimi nikusaidie kwa sababu wewe mwenyewe umpendi mke wako. Muda kukaa naye sasa ndo kaanza kumcharazia. Huna muda kuongea na mke wako vizuri, huna mke wako umkatazi kitu chochote. Sasa kama uweze kumkataza mke wako kitu chochote, niache mimi nitembee naye. Muache awe mke wangu. Alimkunguta mdogo wake. Alimpiga, lakini sasa jamani ni dhambi. Maana niliyataka mimi yale.
Wewe mwenyewe.
Ehe. Akamwambia, "He, wewe unanipiga? Kwani wewe mke wako kama kakwambia mimi namtaka, mbona alivyonipa hajakwambia tena kwenye kitanda chako?" Eh? Tena. Lakini sasa yule kaka, yeye yani yule mume wangu mimi akumchukulia manani sana kwa sababu ameshamuona kama ni kichaa. Wewe unamtakaje nani?
Shemeji.
Shemeji. Basi nikakaa nikaenda kwa yule rafiki yangu nikamwambia mwenzangu dawa imeenda kutokea puani, imetokea upande wa pili. Yaani kule ndani ya pakaliki. Yaani tena ndo nimechochea moto, bora ningekaa na ule roboti wangu. Maana ni bora ningeendelea kukaa na ule roboti wangu. Hivyo hivyo tungeenda hivyo kuliko lotimbwili tena la humo ndani hapakaliki, upo jikoni umeinama unamshangaa tu huyu kakushika matako kunyuma. Yaani sina raha, nikiingia ndani kwangu nikifunga mlango atagonga yule kaka, atagonga mpaka majirani wanasikia kwamba huu ni mlango unagongwa.
Haogopi wala nini?
Anaogopa nini? Nishakwambia haogopi na kupigwa alipigwa lakini haelewi. Kaka akasema ngoja nimpandishe gari aende kijijini. Mbona alishukia njiani? Kapanda vizuri na akashuka njiani na akarudi. Na anajua mchana kabisa kakake hayupo. Baba ilikuwa kazi.
Okay, sawa. Sasa wakati shemeji anakusumbua sana na ukaamua kumsaidia, ukaamua kumpa, vipi? Ulimwonaje sasa ukimlinganisha shemeji pamoja na mumeo?
Hana vibe hilo. Vibe hilo hana.
Kwamba mumeo alikuwa bora zaidi.
La mume wangu hana. Lakini sasa ndo nilimpa labda nikijua ataacha. Kumbe ndo nimeichochea ile dawa moto.
Kwamba ulikuwa unampa tu kwa ajili ya kumsaidia tu. Yaani kama mtoto analia basi unamnunulia pipi.
Au unamnyonyesha nyamaza. Sasa mimi nilijua yule nikimpa atanyamaza au ataacha. Ile kunifatafata sana kunisumbua. Kumbe ndo kama ni ile dawa ndo nimeenda kumuongezea nimeikoroga.
Sawa sawa. Mume wako alivyokuwa mnagombana gombana mara ya kwanza vipi lakini? Mlikuwa mnagombana inaishia tu hivi au mpaka kwenye faragha alikuwa anakukataa?
Akiamua yeye, yani akitaka yeye sio nitake mimi. Akitaka yeye arudi, sijui ni anakuwa anavuta bangi, sijui ni anakunywa pombe, mimi sijui. Ni akitaka yeye.
Kwa hiyo kumbe hata mumeo yule shemeji pengine labda uliweza kumkubalia kwa sababu mumeo alikuwa amekutelekeza kwa muda.
Yani ni akitaka yeye. Kwa hiyo tunaweza tukapitisha hata miezi miwili. Hivi humo ndani miezi miwili mimi ni mfanyakazi mke. Miezi miwili. Haya, mimi nina uwezo wa kuvumilia hiyo miezi miwili niko pale ndani. Yeye anaweza.
Sasa si ungeendelea sasa kubaki na shemeji pale bwana, awe anamaliza hivi vidogo.
Tatizo la shemeji ni bora angekuwa ananipenda afu kimya kimya. Ule upendo wake yani ukiwa umekaa hata kama una mawazo yako, huyu hapa.
Ushakuja.
Kakaa, mara kakushika basi hatulii. Mara kakushika, mara sijui nini maneno yake yani mimi naona hata alikuwa niingi kwanza. Naona alikuwa ananichanganya. Ambapo upendo ule ndio ungekuwa ni wa mume wangu. Naona hata kazini asingeenda.
Asingeenda.
Naona kazini ingekuwa tunafukuzana, baba nenda. Nenda ukirudi utanikuta. Sasa ndio upendo unaokuwa nautaka mimi kwa mume wangu.
Lakini wewe ukaukosa ukaupata kwa shemeji.
Ehe, na kwa mganga nikarudi. Mganga akisema lile ukisha likoroga dada umelikoroga.
Mpaka ifike muda wake inaisha yenyewe. Kwa hiyo hata pia ungempa mume wako isingekuwa ni ya kudumu. Ni kwamba ingefika sehemu ingeisha na labda ungerudi tena ningekupa.
Angekupa tena mara nyingine.
Ehe. Ndio ananiambia nikupe nyingine, nikamwambia ukinipa nyingine nikiweka kinywa yule yule. Akila haya itakuwa shida, ngoja tu nimsubirie ngoma iishe.
Itakuwa shida.
Kwa hiyo ndio jambo lilo nikutaga.
Yeah, sawa. Unatuambia kwamba ulipewa hiyo dawa hiyo limbwata, ukaambiwa uweze kumwekea mumeo. Ulimwekea ilikuwa ni vipande vya nyama. Vinawekwa wekwaje hivyo labda?
Unaikoroga tu ile, si unga. Ile ni unga tu unaiweka kwenye mboga ya mchuzi, unakoroga basi.
Nakoroga, anakuja anakunywa, ngoma imeenda hapo.
Basi. Au kwenye chai unakoroga, na maana haionyeshi rangi yoyote.
Okay, sawa. Shemeji huyo ambaye alikuwa anakusumbua sumbua ukaamua kumsaidia, alikuwa na umri gani?
Ana miaka 21 sijui.
Hey, katoto kana miaka 21.
Mdogo, kwani alikuwa na ukubwa gani? Sio maana nakwambia kama kupigwa na kakake alikung'utwa kweli kweli. Lakini alipigwa hasikii bado, yeye uzi wake ni ule ule.
Sasa katoto ka miaka 21 kweli
Na jitu zima kama mimi. Ndio yale yanatelepeteshwaga yale.
kanaweza kazi kweli?
Hawezi kitu bwana. Sema nakwambia baskeli, upepo wa baskeli hawezi kitu. Huwezi kushindanisha baskeli na gari babu.
Ah.
Hawezi kitu chochote.
Kwa hiyo vipi sasa hivi inakuwaje sasa mara baada ya kuweza kusolve huo msala? Vipi shemeji yeye sasa hivi anaendeleaje? Au tuanze na mumeo kwanza, mumeo.
Dawa iliisha. Dawa iliisha. Lakini ilivyoisha, yule ndo aliweza kumwambia kakake kweli mimi sio bure. Kwa sababu mbona sasa hivi namchukia shemeji vibaya mno. Na sitaki hata kumuona, sio bure. Yule atakuwa alienda kwa mganga kuchukua dawa kuwekee wewe. Mimi na uro wangu wa kula chakula nikala kile chakula chako, kwa sababu kile chakula ulichowekewa wewe siku ile ndicho nilichokila mimi, kwa sababu wewe ulivyorudi ukasema umechoka huwezi kula chakula usiku. Mimi nikala kile chakula, ndo mabadiliko yakaanzia hapo.
Yakaanzia hapo.
Na mume wangu akaniuliza, nikamwambia mimi sijafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo yule shoga yangu anamjua yeye, kwa sababu yule shoga yangu alikuwa ni mmoja tu. Akaenda akamuuliza, na alivyoenda kumuuliza hivi hivi, alimuuliza na kitita cha hela.
Alimpa hela ya kutosha.
Ehe. Na shoga yangu aliniambia hivi, mwenzangu, mimi nimepewa hela. Kupewa hela. Sasa hivi na hali hii, mimi nimepewa hela, nimemwambia ukweli kwamba tunaenda kuchukua dawa, alisema wewe umpendi, akakuwekea, ndo bahati mbaya akala shemeji yako. Na tulivyorudi kwa mganga, mganga akakataa, akasema hamna dawa nyingine zaidi na itaisha yenyewe.
Kwa hiyo dada yako akamwambia tu kwamba shemeji yako pale alikuwa akijilia tu mambo ukitoka tu
Mbona kamwambia?
kwamba amefanya mara nyingi tu.
Na ndo hapo mwanaume akaniambia kama wewe kila ulichokuwa unaomba nakupa, kila ulipokuwa unataka kwenda unaenda tena kwa kutumia pesa yangu. Unalala, yani wewe hakuna kitu ambacho wewe ulikuwa unakosa, kwa sababu ungekuwa unakosa wewe ungekuwa mweusi wewe, mafuta ulikuwa unapaka, wivini unataka la shilingi ngapi? Mimi mwenzako hata sikuulizi mara mbili nakupa. Ilikuwa ni shida gani mpaka ujue mimi sikupendi mpaka uende kwa mganga? Mimi sitaki wanawake wa kwa waganga, siwezi kuishi na mchawi mimi.
Kwa hiyo mkaamua kufukuzana kabisa, mambo yakaisha kabisa hapo.
Tuliachana kabisa.
Kabisa kabisa.
Tuliachana.
Na baada ya kuachana shemeji yeye vipi?
Si ndio dawa iliisha mpaka na kunichukia, alinichukia mbona na kijijini alienda mwenyewe.
Mwenyewe.
Alirudi zake kijijini akasema mimi siwezi mambo ya mjini. Mambo yenyewe haya sasa haya kama alikuwa amewekewa sumu kaka afe, mimi ningekuta tayari pale nishakufa badala ya kufa kaka yeye.
Shakufa baada ya kaka. Lakini si ni kwa uroho wake mwenyewe bwana.
Mimi mro naye bora hata lingekuwa lisumu angekufa vizuri kweli kweli. Wewe vitu vyo akiweka kako uende ukale vinakuhusu nini?
Okay.
Na kwa heshima angeniuliza shemeji ni ile, kwa sababu kaka amegoma.
I see.
Wewe kwenda kufunua mijungu ya shemeji yako mzuri. Yeye amemkuta huko.
Angekuuliza shemeji ni ile. Sasa
Na mimi ndipo ningemwambiaje usile hicho chakula. Au na ningejua hapo aha, kumbe mume wangu ajala, ningeinuka ningeenda kumwaga ile mboga.
lakini baadaye baada ya kula tayari alikuja kukuuliza tena shemeji ni ile, ukamwambia kula.
Ah, mavi. Najua mwenye na ujinga wake. Na lakini ni fundisho, siku nyingine kikuta kitu hatokula bila kuuliza. Ingekuwa ni mwanamke unasema huyu ni mwanamke mwenzangu. Wewe mwanaume ukafungua mijungu ya nini? Au vitu vimehifadhiwa unaenda unakula bila kuuliza kwa sababu gani?
Se.
Yalimkuta kumkuta. Ingekuwa ndo unamfanya zuzu angekuwa taira yule.
Sasa si unakuwa unataila nyumbani kwako pale pale, sijui ingekuwaje hapo.
Ningekuwa namnywesha tu namlisha basi. Sababu sikierere chake. Ulitumwa. Vitu vingine tuangalie.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa shemeji ameoa tena au bado hajaoa?
Sijui kwa kweli, kwa sababu toka nimeachana kaka yake sijawahi kuwa na mawasiliano, kwa sababu mwanaume yule nilikuwa hata sijazaa naye. Ehe.
Na kakake ameoa.
Kwa hiyo kusema kwamba eti sijui.
Wafuatilii kabisa.
Yaani tulivyoachana tumeachana mazima, na hata hivyo ulivyoachana nayo nafikiri wewe imeniuma sana. Haijaniuma sana sababu mwanaume mwenyewe mimi nilikuwa naona anipendi. Ila tu ndo kuna baadhi ya vitu nakumbuka zile hela nilizokuwa naomba za pewa za promotion. Maana ni hela promotion, ukiomba tu unapewa, uambiwi kesho wala baadaye.
Ah, kwamba hela alikuwa nazo za kutosha yani.
Hela alikuwa nayo mume wangu kwa kweli, kwa hela alikuwa nayo. Lakini sasa mapenzi hamna, ina raha gani? Yaani wewe unakaa na mtu mapenzi hana, alafu anakupa hela, wewe hela za nini?
Haisaidii kitu hiyo.
Sasa ilisaidia nini yeye kunioa mimi anipe hela?
Haisaidii.
Haisaidii chochote, wala hata hiyo hela yenyewe haina raha.
Okay, sawa. Na sasa hivi labda kama tunavyoelekea mwishoni, ukiomba uweze kutoa neno hata moja la ushauri, unaweza kutoa neno gani hapo?
Naanza kwa shemeji. Watu kama hao wapo. Waro waro wapo, tena Dar es Salaam ndo wapo kibao. Mtu kitu unakikuta unaanza kuonja alafu ndo unaomba. Jamani nile na kati ushakula. Waache watu wenye tabia hizo. Wao omba kitu kwanza upewe.
Okay.
Kingine kwa mume wangu, watu wenye tabia kama hizo kwa mwanaume wangu alizokuwa nazo, mwanamke hawezi kutulia hata. Sasa bahati mbaya mimi nilikuwa nampenda, ndio maana nimeenda kwa mganga. Mwanamke mwingine asiyokupenda, vitendo vichafu vitafanyika kwenye kitanda chako mwenyewe.
Okay.
Kwa sababu wewe si umtimizie haja yake.
Okay, sawa.
Unamuoa mtu unamweka ndani kama pambo, ilikuwaje?
Oh.
Sio akanunua mapambo madukani huko.
Ah, kuna mapambo yanauzwa madukani.
Wakanunua mapambo madukani ya midoli yale yaweke pale ndani kwake. Kila akiingia kitoka analiona. Kuliko wewe umweke binadamu mwenzako pale afu unafanya kama vile duka la nguo, unaingia tu unabadilisha huyo.
Oh, kwa na wewe unafahamu hao wanaweka mapambo ndani.
Ah, mimi siwafahamu, tawafahamu moja.
Ila unajua hiyo issue.
Najua taongelea siku nyingine.
Utakuja kutuambia muda mwingine I say. Okay, sawa. Basi kwa sasa naomba tukuache bwana. Endelea kuwa pamoja nasi. See you the next time.
Haya.